Tunashafungua.
Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam,
Kaifa halukum?
alhamdulillah bikhair wa antum?
Alhamdulillah.
Karibu Sheikh.
Marhaba.
Naam.
Waheshimiwa wa wanafunzi wa ndugu wanaosikiliza, wanaotutazama, karibuni tena katika siku tukufu ambayo ina Allah tujalie subhanahu wa ta'ala tuendelee vizuri na visomo vyetu kwa ajili ya kuondokewa na ujinga, kwa ajili ya kuwa Waislamu wazuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala habibina wa nabiyina wa qaidina wa murshidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu takatifu nzuri sana ni zake Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye katujalia kutuazima uhai na akatujalia kuwa Waislamu ili tuwe katika waja wake anaopenda mwenyewe kuita ya ibadi, enyi waja wangu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioniamini. Tunamwomba Allah jalla jalalu atuweke katika msimamo huu mpaka kufa. Allahumma amin. Na rehema na amani zimwendee kiongozi wetu, mpenzi wetu, habibi wetu, yule ambaye alitumwa kuwa rehma kwetu sisi na akatuachia visomo ambavyo ni mwanga, nuru, kheri, ilmu ambazo zinakwenda zinatusaidia sisi Waislamu kuwa Waislamu wema na kuwa wanadamu wazuri mpaka siku ya kufariki. Waheshimiwa, leo Tunaingia kwenye hadithi ya 31 biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa billahi minash shaitani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mola wangu nishereheshe kifua kiwe kipana na unijalie kazi hii ya kukumbushana na kusomeshana uifanye iwe ni kazi ya baraka kwangu na kwa wale wote ambao wanakubali kukaa mbele yetu na kusoma, na uniondolee uzito kwenye ulimi na fundo ili wanaonisikiliza wanifahamu vizuri. Amin. Wa an Anas radiyallahu anhu qala marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimra'atin tabki عند قبر فقال اتق الله واصبري. فقالت إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه. فقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت لم أعرفك. فقال إنما الصبر عند الصدمة الأولى، إنما الصبر عند الصدمة الأولى. متفق عليه. وفي رواية لمسلم تبكي على صبي لها. Kama kawaida yetu tunasema hapa tunakuja kusoma, na alhamdulillah miongoni mwenu kuna wale wana upeo wa kusoma vizuri haya na kuyafahamu kiasi ala liwajalia, na wengine wanajifunza. Waliomba tuwe tunatembeza haka kalama kekundu ili wafuatilie neno kwa neno. Allah wabariki, awazidishie juhudi na ilmu na fahamu hadi kufa. Amin. Sasa kanuni yetu tumeisha maliza kuisoma hadithi, tunarudi polepole kuiweka wazi kiwango Allah atajalia kufahamishana. Wau hapa hata katika Qur'ani inatuonyesha kwamba huku nyuma kuna hadithi zingine au habari zingine zinaungana na hizi habari mpya ambazo zitakazofuata. Tufahamu kwanza maana ya wau ikiwa pale, maanake ni na kwa Kiswahili, na mtu akiwa anaweka na akiwa anaongea habari fulani, ina maana hizi habari za sasa hivi zinaungana na zile zilizopita. Hiyo ni ilmu nzuri, lazima tuifahamu na tuifahamishane. Kwa hiyo wa an Anas radhiyallahu anhu, tukarudi kusema kwamba katika mtindo wa kufundishana na kufundisha kuna kuaga uzuri na taratibu za kufanya marudio kidogo, japo haturudiage mlango wa kwanza na mlango wa pili. Sasa tuko katika mlango wa tatu. Kawaida ilikuwa lazima tukimaliza mlango tunarudia kwenye ile bustani, tunaangalia matunda yote tuliyopata katika bustani ile na ilmu zote, aya na hadithi. Kisha kuna kuja mjadala kidogo na mazungumzo, kubadilishana, wewe umefahamu, yule fahamu vipi? Haya ni mambo marefu, sisi hatuyazoei, lakini kiilmu ni matamu sana, kwa sababu mtu hasahau hovyo hovyo, na akiwa atakuwa amesahau basi atakumbuka, na akikumbuka ilmu inabaki, alafu unaitia katika matendo yako, kisha unaifundisha walio pamoja nawe nyumbani mwako, rafiki, ndugu na na jamaa. Hivi ndivyo ilmu inapatikana, kwa ulimi wenye kuuliza na kwa moyo unaofahamu. Tukasema wa an Anasin, angalieni hapa kuna kasraten. Hizi kasraten ni maana yake ni Anasi anayejulikana, anayefahamika. Ndio maana uchache wa unatusaidia kupata nafasi nzuri ya kufahamu. Wa an Anas ibn Malik, asili yake ni hivyo, radiyallahu anhu, Allah amuwe radhi. Qala, ametupa habari, ametuletea habari, hebu tuisikilize kutokana na mlango wetu wa subra. Akina mama, akina dada, fungueni nyoyo zenu. Marra nabiyu sallallahu alayhi wasallam bimra'atin tabki inda qabriha. Kuna mtu amefungua redio au televisheni sijui. Shukran. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita pembeni ya mama mmoja yuko kwenye kaburi. Kaburi hiyo mlikuwa mtoto wake swabii, yani mtoto mdogo kafariki, kazikwa hapo. Katika riwaya huku chini ya Muslim, kwa sababu hadithi inaendelea, lakini hapa panahitajia paungane na huko juu. Wa fi riwayati almuslimin tabki ala sabiyin laha, maanake inda qabrin sabiyin tabki laha, mwanae mtoto mdogo kama mchanga sabii amefariki. Basi mama yule akakaa karibu na kaburi baada ya kumzika mwanae analia. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam faqala, akamwambia yule mama, ittaqillaha wasbiri, acha kulia sana namna hivyo, muogope Allah, mche Allah na ufanye subira. Yule mama alikuwa wakati ule hayuko tayari kusikia naswaha wala kubembelezwa kwa namna ile. Faqalat, akasema, ilaika anni, hebu niondokee. Ilaika anni maana yake nenda zako, niache mimi na msiba wangu. Akaendelea anasema, fa innaka lam tusab bimusibati, unaniambia nifanye ucha Mungu na nisubiri kwa sababu wewe hujapatwa na msiba kama huu umenipata mimi. Sahaba Anas anasema walam taarifuhu, yule mama amejibu vile kwa kuwa hakujua kwamba ni Mtume Muhammadin, ni mwalimu wake, kiongozi wake, mtu mtukufu ambaye amefisha kuliko yeye mtoto mmoja. Labda Mtume sasa kafisha watu, kazikwa na mtoto mmoja katika watoto saba. Kwa hiyo hakumjua maskini. Lakini tunapata somo hapa kwamba subira ni katika kuambiwa usileti ubishi, usikakamai, usileti ukaidi. Taqillaha ni neno kubwa sana. Mpaka Umar radhiallahu anhu alikuwa akiambiwa na watu taqillaha na furahi sana, naye kiongozi wa umma. Mtu mmoja alipomwambia ya Umar taqillaha, masahaba wake wale jirani jamaa zake wakataka kumtia viboko na adhabu, akaambia la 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 la, utrukuhu, muacheni aseme hivyo. La khaira fikum illa mtaquluha, hamna kheri nyinyi, hamtokuwa na kheri nyinyi umma au raia ikiwa hamkulisema hilo neno kutuambia sisi viongozi. Wala khaira fina illa mnaqbaluha, na sisi hatutokuwa na kheri kuwa viongozi wenu ikiwa hatutopokea nasaha yenu ya kutuambia ittaqullaha ittaqillaha. Na ndio maana kila Muislamu lazima akimuona au akamsikia ndugu yake Muislamu mwenzake yeyote yule, amwambie kwanza ittaqillaha kabla ya kumpa habari zozote. Walam taarifu, lakini mama huyu inaonekana hakumjua kama ni Mtume sallama. Basi Mtume sallama akaenda zake. Unajua adabu za msiba, hata ukiwa kiongozi kama Kiongozi wa viongozi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ufahamu, jaribu umuelewe, sio kumtukana, we huna adabu, we nakwambia itakila hutaki. Hapana, hapana. Msiba ni hali inayomsibu mtu moyoni. Moyo unachemka, unavimba, unaumia, ubongo unapata damu kwa wingi, ubongo haufikiri vizuri. Kwa hiyo tuwe tunaelewa namna ya kumwambia mtu wema. Akikatalia kwa wakati ule, usimchukulii lawama na matusi au kumkashifu na kadhalika. So kuna watu wana tabia za uwepesi wepesi. Hapa tunachukua tabia nzuri ya upole na kumwelewa mtu, ijapokuwa yule mtu alifanya makosa. Mwalimu wetu wa kwanza ni huyu Mtume Muhammadin sallallahu ta'ala alayka ya Rasulullah, sallallahu alayhi. Tabia nzuri ya Rab ulimpa mja wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujalie na sisi tabia njema, nyoyo na kauli njema na viwiliwili vinavyopokea zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqila laha, wakamwambia innahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, yule mwambia akutokee bana, akupishe akuache wewe na msiba wako, ni nabii wa Allah, ni mjumbe wa Allah, rehma na amani zimwendee. Oh, mama yule akaona mbingu imemwangukia. Faatat baba nabii sallallahu alaihi wasallam, pale pale mama akakusanya nguo zake huyo haraka sana, akaenda mpaka kwenye mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Na kawaida kiongozi asiyekuwa na matatizo na raia wake huwa hatafuti polisi wa kumchunga, sijui jeshi, sijui vifaru, sijui ndege. Huyo kama mnavyoona madhalimu wanakuwa na walinzi gari 10, 20, zingine zimetangulia, zingine yumo ndani na zingine zitakuja nyuma, ndege juu yao, ving'ora, kelele, yani tumpishe mpisheni huyo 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 huyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyesha mfano wa viongozi wema kwamba falam tajid indahu bawabina, wala hakukuta mama yule kwa Mtume sema kama kuna mabodyguard wale walinzi wa milango wale, hawataki kusikia mtu wamevaa miwani meusi, wamevaa sijui vitu kama vile utadhani huyu hatokufa huyu, wala malakul mauti hatopenya na kuifunga pumzi yake. Tunawaona watu wa dunia, marais, wafalme na wengine mabosi na nini, mtu anaogopa kwa kuwa ni dhalimu. Kama si dhalimu haogopi. Umar radhiallahu anhu anasifiwa, wajumbe kutoka upande wa Rumi wamekwenda mpaka Madina kumtafuta huyu, amewatikisa huko, Uislamu umepanuka. Wakaenda mpaka kwake, wakauliza yuko wapi? Wakaambia saizi hayupo hapa, yuko chini ya mti fulani, akishakula ugali wake anakwenda kustarehe pale, upepo mzuri peke yake. Walipofika pale, wale watu wajumbe wakamkuta amesinzia, mto wake jiwe, mwenyewe hana mlinzi. Wakasema huyu kwa amani ya moyo wake kajivunia uadilifu wake, kajivunia ukweli wake na haki, atatutawala na sisi dola zetu atazisambua. Sisi wafalme wetu wametingwa, wako katika makasri, majumba kubwa, wengine yako na mashimo, wengine nini, walinzi wamezunguka nyumba zao, lakini pamoja na hivyo wanashindwa. Huyu Umar radhiallahu anhu ibn al-Khattab radhiallahu anka ya amira al-mu'minin, wewe ni mfano wa uadilifu, na yeyote atakayekuwa mwadilifu nyumbani kwake au kazini kwake, popote pale, asimwogopi mwanadamu, asiogopi chochote, yuko chini ya ulinzi wa Allah tabaraka wa taala. Faqalat, akamwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yule mama akamwambia, lam a'rifuk, nisamehe. Hapa hakuna maneno mengi yamekuja hapa, lakini kama vile alisema ya Rasulullah nisamehe, Nisamehe, sikukutambua, sikujua kama ni wewe ulikuwa unanipa nasaha ya kumcha Allah. Faqala ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasifika kwa maneno machache sana, hakumpa hutuba ndefu sana, alimpa ibara ndogo hii, kauli hii ambayo ilikuwa sasa ni madraban lilmathali mpaka yaum alqiyama. Ilikuwa ni kauli iliyobaki toka ule wakati mpaka siku ya Kiyama, kwa yeyote yule mkosa subra au aliyepungukiwa na subira anaambiwa hivi. Tulihifadhi neno hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku tutamkuta mtu ameshindwa kuwa na subira, tumwambia innama sabru inda sadamati alula, hakika subira inadhihirika pale mtu amepata shock, mtikisiko, amegongwa na habari ya msiba, kupoteza mtu mpenzi katika familia yake, kupoteza mali zake. Labda alikuwa ametuma mjumbe kwenda kumnunulia vitu, basi yule mjumbe kapoteza hela zote, au nyumba imeungua, au msiba wowote ule ambao kwa ukweli umegusa kitu unachokipenda sana kuliko kingine au kuliko vyote. Mama yule akaambiwa, hakika subra ni wakati gani? Inda sadamatil ula, ni wakati umepewa habari za mshtuko wa kwanza, ni wakati umepatwa na tatizo hilo, wakati ule ule ndio subira inadhihirika. Utasikia ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe katika watu wa subira za mwanzoni mwanzoni, sio baadaye. Amin ya rabbal alamin. Hadithi imesahihishwa na maimamu wetu wapendwa, maimamu wetu watukufu, Alimamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Hadithi ya 32. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala yaqulu Allahu ta'ala ma li'abdi al-mu'min indi jazaa'un illa idha qabadtu safiyahu min ahli ad-dunya thumma ihtasabahu illa al-jannah. Rawahu al-Bukhari. An Abi Huraira wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutokana na sahaba mashuhuri aliyepokea hadithi nyingi kuliko wengine, Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah amridhie. Hakika anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani, ndio maana sallallahu, Allah ampelekee swala na salamu na rehma zake na baraka zake, sallallahu alayhi wasallam. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje? Yaqulu Allahu ta'ala. Sikilizeni hapa, msisemi ni Qur'ani hapa. Hapa ni Allah anasema, lakini kupitia mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kupitia Jibril. Ndio tofauti iliyopo, inaitwa kauli ya hadithun qudusiyun. Qudusiyun, takatifu, sio mahadithi ya kawaida sharifu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako na daraja mbili. Daraja kubwa ni hii hadithun qudusiyu, maana yake utamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaqulu Allahu ta'ala au qala Allahu ta'ala. Kwa hiyo hadithi ya kawaida sharifu ndio hizi tunasoma soma, ni yeye mwenyewe, maswahaba wanatuambia Mtume sasa amesema hivi. Hii ni hadithi sharifu nzuri, hadithi sharifu safi, hadithi sharifu zenye heshima. Ndio maana kuna watu wanajiita masharifu huko ili wakipita mahala watu wawatandikie mikeka na misala. Mali abdi, Allah anasemaje? Anasema hakuna mja wangu yeyote yule almu'mini, mwenye imani, sio muslim, mu'min, kwa sababu cheo cha imani ni kikubwa kuliko cheo cha Uislamu. Waislamu wengi Waislamu, kuna Waislamu wasioswali, kuna Waislamu wanaswali hovyo hovyo, hawatimizi sala, kuna Waislamu wasiokuwa na imani, Waislamu wanajidai ndio Waislamu, lakini ndimi chafu, vitendo vichafu, fikra mbaya, nyoyo zimejaa chuki na nongwa. La, mu'min ni mtu anajitahidi kwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Indi, kwangu mimi, anasema Allah, yale yote yatakayokuwa yanamstahiki mja wangu mu'min, indi, kwangu mimi, jazaun, malipo, idha qabattu safiyahu, ninapo mchukua mpenzi wake. Safia sio Safia kwa Kiswahili, hapana. Swad sio sin. Kuna watu wanaitwa Safia, wasidhani kwamba wanakusudia wao, wanakusudiwa wao. Yani ni uswafi wa yule aliyechukuliwa na Mwenyezi Mungu kwa huyu mu'min. Maanake huyu aliyechukuliwa akarudishwa akhera kupitia kifo alikuwa mpenzi sana kwa huyu muumini wake. Sasa huyu muumini atalipwa nini ikiwa min ahli dunia, katika hawa watu wa duniani tuseme, kwa sababu ukizungumza ukasema mtu wa duniani kafa, ni kwamba ndiye anastahiki kufa. Mtu wa akhera hastahiki kufa kwa sababu ameshafika uwanjani kule. Kwa hiyo Allah anatuzungumzia kwamba hakuna yeyote mu'min aliyekuwa ni mu'min mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo yake ni makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio jazau. Allah akichukua roho akauchukua mwili wa mtu wake mwema min ahli dunia, thumma ihtasabahu, kisha huyo aliyefisha aliyemkosa mpenzi akawa ni mvumilivu, akamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala hukumu zote, kwamba ni kazi ya Allah, kama tunavyosikia maneno mazuri sana wanaofiwa wengi siku hizi wanasema kazi ya Allah, amri ya Allah, matakwa ya Allah, hakuna atakayebishana na Allah jalla jalalu. Huyo akichukua matamko kama haya akayaweka mdomoni mwake na moyoni mwake, akajirudisha kwa Allah mzima mzima, malipo yake ni illa aljanna. Hakuna malipo mengine, sio atapewa nyumba, atapewa gari, atapewa duka, atapewa shamba. La, janna ni mahala palipokuwa na kila kitu, yale tunayoyafahamu na yale tusiyofahamu, yale tunayoyajua na yale tusiyoyajua, yale tuliyoyasikia na yale ambayo bado hatujasikia. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, janna, peponi, Waislamu waumini, fiha ma la ainun ra'at, mna mambo matamu mazuri macho hayajaona ya mwanadamu, wala udhunun sami'at, wala sikio la mwanadamu yeyote halijasikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala hata fikra ya mwanadamu yeyote hazijawahi hizo fikra zake kufikiria starehe zimefichwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake waumini watakaojikabidhi kwake katika hali za starehe, wanashukuru, wanatenda matendo na maneno ya furaha ya shukrani, na wakati wa shida, tabu na misiba wanamkabidhi Allah nafsi zao na yote. Sisi si chochote Allah, sisi ni wako na vyako vyote hatuna matatizo, sisi tunaelewa kabisa unavyotaka ndivyo unavyofanya. Fa'alu lima yuridu, wewe ndiye yule Allah ndiye unafanya unavyotaka. Hii kauli tu kwamba wewe ukijikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia hii unapata pepo tu, yani usijali. Rawahu al-Bukhari. Imamu wetu mtukufu al-Bukhari ndiye alisahihisha maneno haya.
Hadithi ya 33. Wa an Aisha radhiyallahu anha annaha sa'alat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an at-ta'un fa akhbaraha أنه كان عذابا يبعثه الله تعالى على من يشاء، فجعله الله تعالى رحمة للمؤمنين، فليس من عبد يقع في الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. رواه البخاري. Mama yetu kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiyallahu anha, Allah amridhie, na alikwisha kumridhia. Sisi hapa tunarudia dua hii, lakini hiyo dua ilishazungumzwa zamani katika Qur'ani. Masahaba hawa wote waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamume kwa wanawake, wakamwamini, wakatenda matendo mema, wakafa maswahaba, wakafa Waislamu wazuri radhiyallahu anhum, zamani walisharidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah jalla jalalu aturidhie na sisi, tuseme amini ya Rabbi. Wale walineemeka neema hiyo kubwa, na sisi tuvutie vutie basi, tulambelambe haya ambayo tunasoma. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ambayo atakayeyatii na kuyafuata na kuishi nayo yatamfikisha kwenye radhiallahu, na yeye pia akaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ilmu ya mama Aisha ilikuwa ni elimu kubwa, elimu nyingi sana, kwa sababu ya ulimi wake alikuwa anapenda kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeyote yule atakayekuwa anataka ilmu, kwanza we na ulimi wa kuuliza, sio kwa ubishi, sio kwa kujadiliana. Ikiwa hujui, Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ikiwa hamjui ulizeni wajuaji, msileti ubishi na wajuaji jamani, mkakosa rehma za Allah na baraka za Allah na khair za Allah duniani na akhera. Ulizeni, msikai na ujinga wa kutokujua jambo dogo au kubwa. Hakuna dogo katika Uislamu jamani. Yeye anatuonyesha mfano mwema na akina mama, hasa hasa akina mama. Wanamume wengi walikuwa wanakuja kwa bi mkubwa huyu mama yetu Aisha kwenda kusoma, maswahaba wengi. Sasa kuna habari za nyumbani Mtume sasa alikuwa hawezi kuzizungumza msikitini, wala hawezi kuzungumza vitani wala mitaani, ziko nyumbani. Ndio maana wake za waulama, wake za mashekhe lazima wajitahidi wawe wake wema, wake wenye kusoma, wake watakapoulizwa wafasirie wa mama wengine hata wa baba, kwa mipaka ya kisheria. Naam, basi hii yeye anasemaje? Anasema ya Rasulullah, kuhusu taun. Tauni ni balaa, haya magonjwa makuu makuu yanaua kwa watu wengi kwa wingi. Yani ni maradhi ya tauni, tuseme labda hata hizi AIDS zile ukimwi au hizi haya magonjwa yametoka juzi juzi hapa kupunguzwa, COVID hizo, japokuwa wanadamu wengine wameingiza vidole vyao katika kuzaazaa maradhi, lakini kuna wakati Allah anawapa mitihani watu. Sasa magonjwa kama hayo yanaua watu kwa wingi, yanaitwa tauni. Akamuuliza kuhusu tauni, watu wakifa kutokana na magonjwa kama haya ya Rasulullah, inakuwaje? Fa akhbaraha, akampa habari, akamwambia annahu, kwamba kana adhaban, hiyo ilikutwa ni adhabu, yabathuhu Allahu ta'ala ala man yashau, adhabu Allah anatuma kwa watu anataka kuwatumia yeye mwenyewe mtihani wa. Faja'alahu Allahu ta'ala rahmatan lilmu'minina. Kabla ya sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupatikana, magonjwa kama haya kuhilikisha watu yalikuwa ni adhabu. Yani watu wanamuasi Allah kama vile watu wengi wanamuasi Allah leo. Lau kama ingekuwa sio dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma huu na wao ungelipigwa na adhabu kama vile waliopigwa na adhabu waliopita kabla. Sasa hatuna dhambi leo, ila tunawazidia pengine na wale waliopita kabla yetu karne na karne huko nyuma, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu amani na kheri na afya ya kuepuka madhambi yaliyosambaa kila kona, majumbani, mitaani, popote pale unapita hauoni ila ni dhambi, husikii ila ni dhambi. Allahumma ila kama wakati kama huu Allah aturehemu, tuwe tunaupata kwa wingi na watu tunatembeleana kwa wingi, tuweze kuepuka ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faja'alahu Allahu ta'ala rahmatan lilmu'minin, Allah baadaye akayabadili haya magonjwa makuu, badala ya kuwa ni adhabu kama ilivyokuwa kabla yetu. Sasa waumini wa Allah subhanahu wa ta'ala na waumini wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakajaaliwa kwamba ugonjwa kama huu kwao ni rehma. Falaysa min abdin, hakuna mja yeyote, yaqa'u fi ta'uni, ambaye kauawa na ugonjwa huu wa kuhilikisha, epidemi taun, fayamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiban, ugonjwa umemkuta nyumbani kwake, nchini mwake, anasubiri, amejikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu, anajua na akijua kwamba annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahum, hatopatwa ila na lile aliloandikiwa na Allah jalla jalalu. Ikiwa atapatwa na ugonjwa ule akafa, basi imani yake hii, malipo yake huku mbele ni kwamba illa kana lahu mithlu ajri shahidi, atakuwa amekufa na kupata ujira kama washahidi. Aina za mashahidi katika Uislamu ni nyingi, na moja ya dalili za shahidi ni kuuawa na magonjwa kama haya yanayoua watu kwa wingi, mauaji ya kimbari wanaitwa Waswahili, yani kwa wingi kiasi ambapo kila mtu anaogopa. Lakini ugonjwa usiuogopi, ugonjwa hauna nguvu wenyewe, bali Allah akitaka ukuswibu unakuswibu, akitaka ukuue unakuua kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine Allah anawajaribu kwa kuwapa magonjwa hayo na anawawekea dawa wanapona. Kwa hiyo wewe kama mu'min, kaa tayari na subira yako mkononi na moyoni na akilini mwako. Subira, usiogopi chochote. Wewe epukana tu na kwenda kuwa sababu ya matatizo. Kama hukuwa sababu ya matatizo, wewe utakuwa kama na ujira na malipo ya shahidi. Hadithi yetu ya namba 34, wa an Anas radhiyallahu anhu qala, Anas anasema tena, Allah muiradhi. Huyu atarudi sana kwa sababu alipokea hadithi nyingi, mtumishi aliyemtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka kijana mdogo sana, miaka 10 mpaka kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna Allaha azza wa jalla qala idha ibtalaytu abdi bihabibatayhi fasabara awwadahu minhuma aljannata yuridu ainaihi, rawahu al-Bukhari. An Anas, Anas naye anatuambiaje radhiyallahu anhu, qala, nilimsikia sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mjumbe wa Allah rahma na amani zimwendee akisema. Na hapa narudi kukumbusha neno sami'tu, nilimsikia. Katika ilmu ya kujua hadithi nzuri ni matamko haya sami'tu, mtu anakwambia nimemsikia Rasulullahi mwenyewe, sikuambiwa na mtu. Raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nimemuona Rasulullah sallam akifanya hivi, kama Uthman ibn Affan radhiallahu alipokuwa anatawadha, anaonyesha mwanzo wa udhu mpaka mwisho, afu anaambia hakadha raaitu Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yafal, hakadha raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafal. Ni digrii za mapokezi. Hata katika maneno yetu sisi wenyewe kwa wenyewe wa wanadamu, tutakapomsikia mtu anakuja anasema hey, kuna habari zinasemekana, mwambie stop, tupe habari hiyo imesemwa na nani? Uislamu wetu unataka uhakika wa habari, sio kutembeza maneno. Kumbe ametunga huyu huyu mwenyewe muongo mkubwa mzandiki, alafu anakwambia inasemekana, tunasikia. Uislamu hautupi nafasi ya kumsikia mtu kama huyu. Hiyo aya iko katika Suratul Hujurat jamani. Lau tungelikuwa tuna matamko kama haya katika maneno yetu, nimeona, nimeshuhudia, nimesikia, pale unakuwa una heshima ya kauli yako. Ingelikuwa watu hawana tena uongo kupelekeana na kuchonganishana na kuzua balaa katika maisha ya Waislamu popote pale walipo. Hapa Ulaya ni chungu mzima ya wamama na wababa wanasema kila mara maneno yasiyokuwa yenyewe, na Afrika na ulimwengu wote. Kwa hiyo tuchukue mafundisho katika hawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba walikuwa na adabu ya kupokea maneno. Kama hakuwepo, akaona mwenyewe, akasikia mwenyewe, akashahidilia mwenyewe, basi habari zikija kwa inasemekana, inaitwa hiyo ni kauli mbovu, inaumwa. Sighatu tamridhi katika ilmu ya hadithi ndio inaitwa. Ni tamko lina ugonjwa ndani yake. Lazima kutafuta magonjwa matamko mazima. Tafadhalini, katika adabu za Waislamu tuchukue haya, tusisahau. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje? Ana sasa nilimsikia akisema inna Allaha ta'ala, inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah ya azza katika aziz, mtukufu Allah jalla jalalu, wa jalla, jalla ni cheo, mwenye cheo vyeo vyote, mwenye ukubwa wote, utukufu wote, nguvu na utukufu. Qal, alisema, na hii inaitwa hadithi al-Qudusi jamani, kama ile Rasul sallallahu alituambia yaqulu Allahu ta'ala, na hapa unasikia inna Allah azza wa jalla qal idha btulitu, Allah anasema ninapomjaribu nampa mtihani abdi, mja wangu mwanamume au mwanamke, kwa sababu Allah akizungumza kuna matamko ya kiume na ya kike, lakini ikiwa kama mwanamume anatajwa hapa na mwanamke ameingia, kwa sababu ametoka ubavuni mwa mwanamume. Hiyo ndio lugha ya waulama wote wanakuambia ndani ya Qur'ani, eh? Usisubiri we mwanamke au nyinyi kina mama mupewe matamko yenu. Yakija alhamdulillah, hayakuja mnaingia moja kwa moja katika mbavu zetu. Allah awajalieni kila la kheri, mwe wanawake watiifu, mwe wanawake wacha Mungu, si wanawake wa kisasa wanaopelekwa na wazungu au watumwa wa wazungu katika fikra mbaya na imani mbaya kusema Waislamu wananyanyasa kina mama. Hapana, hakuna dini Hakuna system iliyompa heshima mwanamke ulimwenguni hapa, na ndio maana wanawake wa Kimarekani wakiwa ni watatu, wawili wanasilimu. Wa Ulaya wakiwa ni watatu, wawili wanasilimu. Kwa nini? Kwa sababu wanakuta katika Uislamu heshima za wanawake, waume zao wanawapenda kiukweli, kwa sababu na wao wamejichukua wakina mama wa ukweli. Hapana wanamume, wanawake wanafanana na wanamume au wanamume wanafanana na wanawake, hapana. Kwa hiyo hili ni darasa lingine. Iki Allah anasema idha btalaitu abdi, napompa mtihani mja wangu, mwanamume kwa mwanamke, bihabibataihi, akapofoka au akaharibika macho yake. Bihabibataihi, manake macho kwenye uso wa mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana, macho habiba. Ndio maana Allah hakusema biainaihi, asa habibataihi. Kwa mwanamke yote au mwanamume akitaka kutoka, kwanza naangalia kioni, je, uso wangu mzuri nitoke? Hamna vitu vichafu vichafu usoni? Na hapo sasa ndio unasikia mtu anajiona, anajipenda au anajichukia, anakwenda kunawa, anajipendezesha. Kwa hiyo macho ni sababu ya kupendezesha mwili wote. Yakiharibika kwa kweli inakuwa mwanadamu anahuzunika sana, lakini akisubiri, hebu sikia sasa, fasabara, akasubiri, akasema alhamdulillah, Allah anajua hekima gani ameitumia kwa kuninyima macho au kuniondolea kuona kwangu, pengine ningeliona mengi yakanipeleka jahannam. Basi awadahu Allahu, awadahu minhuma aljanna. Kwa subira yako, kwa subira yake, kwa subira ya wale waliokosa macho wakamkabidhi Allah jalla jalalu na wakuridhia, wakasema haya ni matakwa ya Allah, ni amri ya Allah, makadara ya Allah, basi hakuna malipo mengine, Allah anawapatia mahala pa macho yao aljanna, pepo. Na pepo hamna kipofu huko peponi, hakutokuwa kipofu, hakutokuwa kilema, hakutokuwa mtu anajiona hapa sifai, sijui makucha mabaya, vidole vibaya, au sijui. Hakuna atakayejidharau wala hakuna atakayemdharau mwingine. Kasoro hakuna peponi, kina mama kina baba, hakuna kasoro peponi. Tutumike tu, tutumikie pepo jamani, tuachane na ujinga wa dunia. Dunia hapa hakuna ambaye amekamilika, hakuna. Akiwa mzuri wa kichwani, nywele nzuri, ana pengine pamepinda. Kwa hiyo hakuna mkamilifu. Naam, Allah tujalie tu katika watu wanaojikabidhi kwake na kusubiri. Yuridu ainaihi, maana yake ni mtu wa sahaba anatufasiria hapa au mwalimu anatufasiria hapa, aliandika hiki kitabu habibataihi, maana yake ainaihi, mambo ya maneno ya habiba ni macho, mapenzi, na ndio kitu ambacho kimekusudiwa hapa. Hili sio neno ndani ya hadithi. Hadithi imekwisha zingirwa mwanzoni na mwishoni, yaliyofuata ni tafsiri. Rawahu al-Bukhari, na ametupokelea tena imamu wetu kiongozi wetu al-Bukhari, Mungu amurehemu. Hadithi ya mwisho kwa leo ya 35, wa an Ata ibn Abi Rabah radiyallahu an Ata ibn Abi Rabah قال قال لابن عباس رضي الله عنهما ألا رأيت امرأة من أهل الجنة؟ فقلت بلى. قال هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني أسرع Wa inni atakashafu fadu Allah ta'ala li. Qal in shi'ti sabarti walaki aljanna wa in shi'ti da'awtu Allah ta'ala an yu'afiki. Faqalat asbir. Faqalat inni atakashafu fad'u Allah alla atakashafa. Fadaa laha. Muttafaqun alayhi. Kina mama sikieni tena, heshima zingine zinamwagika hapa. Wanawake mna nafasi kubwa, hebu sikilizeni bana. Ata ibn Abi Rabah alikuwa na Abdullah ibn Abbasi. Inaonyesha hapa ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbasi katika wale wanaitwa matabiina. Akasema qala li ibn Abbasi, siku moja Abdullah ibn Abbasi ameniambia, ndio anatueleza huyu Ata radiyallahu anhuma, yeye na baba yake Abbas ibn Abdul Muttalib, au Allah waridhie. Ala urika, ewe Rabah, nikuonyeshe mama katika wanawake wa peponi. Ala urika mraatan min ahli aljannat. Faqultu bala. Ile jamaa Ata akasema naam. Unajua kuna naam na bala. Bala ni wakati mtu anaulizwa na hauwezi kusema naam, kwa sababu kusema naam unaharibu jibu, unaharibu swali. Lakini tamko bala hata katika Qur'ani, hebu tizameni aya nyingi, alaysa Allahu biahkamil hakimin, bala. Ha? Kote kulikokuwa sio swali la mtu kutaka kujua, la, ni swali la kutaka kumuonyesha mtu habari alikuwa hajui, hii hapa alikuwa hajaisikia, hebu sikia habari ya uhakika, sio habari ya kutunga. Kwa hiyo balaa ndio jibu lizuri la wewe kuitikia ili upewe habari. Ukiulizwa hivi, ala urika mraata min ahli janna, ukasema naam, maana yake hutaki. Kwa hiyo adabu hata katika lugha ya kuitika naam au ndio, unakuta ifahamike, ni adabu imepotea au haijulikani katika hasa hasa jamii yetu Waswahili. Allah tusomeshe mengi sana. Wengi hawataki kusoma dini, wengi hawataki kusoma adabu, wengi hawana adabu kabisa. Ni mwalimu na mwanafunzi, mwanafunzi na mwalimu, wala mtu na rafiki, mtu na ndugu. La haula wala quwwata illa billah. Allah turudishe kwenye msimamo mzuri, Allah turudishe kwenye imani na matendo mazuri na adabu. Huyu mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas anaambia naam, bala na, niambie. Qala hadhi, unaona mwanamke as-sauda, huyu mwanamke mweusi huyu, sio sauda kwa kumkebehi. Na ndio maana watu weusi na waomba wasiwi kila mara na kujiona kwamba wao kwa weusi wao wamedhalilishwa na Allah au hawana maana au hawana heshima au si wazuri. Wanawake wengi weusi wanafuta weusi kwa sumu, wanakunywa sumu, wanajipaka sumu, wanajichubua kusudi wasiwi weusi. Na Allah amewaumba weusi kwa kuwa Allah ameupenda weusi ule akauwapa wale weusi. Hata wanaume wengine katika nchi za jirani yetu, wanaume ajabu ajabu sana, wanachenge na wake zao kila kitu. Si wanamume 100 kwa 100, unakuta wanaume amekaa na rangi 3 4 5 usoni mwake au mwilini, hapa peusi, hapa pekundu, hapa peupe, hapa nini. Kwa hiyo tukubaliane na mapenzi yale Allah alichagulia, ndipo Allah atakuridhia, kwa sababu wewe umemridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kimo, kwa urefu, kwa nini, kwa uzuri, kwa aina zote ambazo atakuwa amekujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuitwa hadhi almar'atu sauda eti kwa kuwa alikuwa ni mweusi, la, bali ni dalili ya kwamba kwa Allah Jalla Jalalu hakuna rangi, ucha Mungu tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Huyu mama anafanana Na mama mwingine ambaye alikuwa anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini. Mama huyo alikuwa kazi yake anasafisha misikiti. Zamani wamama walikuwa na hiyo tabia kwenda misikitini kusafisha nini kila kitu, ha? Wanazipenda nyumba za Allah kuzifukiza. Hivyo walitoa suna hiyo kwa huyu bi mkubwa na wengine. Yule mama akafa. Alipokufa masahaba wakaenda wakamzika tu bila hata kumfahamisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba yule bi mkubwa kafa. Ikapita muda, siku ya kwanza, siku ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam hamuoni. Akauliza, yule mama mweusi yuko wapi? Akamwambia, Rasulullah alifariki tukamzika. Akamwambia, kwa nini msinifahamishi? Kwa nini msinifahamishi? Sallu ala Muhammad, swalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliitwa na Allah rahmatul lil alamin, rahmatan lil alamin. Tumekujalia wewe Muhammad, tumekutuma ile uwe rehma, huruma, mapenzi kwa viumbe vyote. Kaambia dullani ala qabriha, nionyesheni, nipelekeni, mnionyeshe kaburi yake sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakachanganyikiwa, kumbe tumefanya kosa bila tunazika kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukumwambia. Wao hawakuwa na kwamba ana maana. Unajua masahaba walikuwa wanachungwa na heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanadamu kama wengine. Lakini imani na Mtume sasa kuwa pale na aya kushuka vilikuwa vinawazuia, japokuwa mlikuwa Waarabu, mlikuwa wenye kutoka kule Rumi upande wa wazungu, kuna wengine wa Farisi kina Salmani, kuna wengine wa Habasha weusi, na sio Habasha peke yake. Habasha ilikuwa inajulikana ni hivyo, lakini watu weusi walitawala ulimwengu wa Waarabu kule mpaka ikawa ndio sababu ya alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Waliishi nao wengi, walichanganyika, maanake Maka na Habasha ni kama kuvuka tu, unaruka mto kidogo ile unaingia upande wa pili. Kwa hiyo watu wamechangia hapo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nionyesheni kaburi yake, nipelekeni. Wakampeleka, akamswalia pale swala ya maiti. Basi kwa kweli masahaba waliomzika haraka haraka wakajilaumu, lakini ndio hivyo tena. Na hapa tunapata mama mwingine alikuwa na matatizo ya kuanguka anguka ile kama kifafa. Hadhihi almar'atu sauda, Abdullah ibn Abbas anaonyesha huyu mama mweusi huyu katika mama wa peponi huyu. Atati nabii sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqalat, akamwambia inni usra'u ya Rasulullah, mimi ninakumbwa naanguka chini kifafa, ndo suru yani. Wa inni atakashafu, na wakati mwingine nguo zangu zinapanda, yani kama vile mtu hajui kama yuko uchi au nguo zime. Fadu Allah ta'ala li ya Rasulullah, niombe dua nipone, niondokewe na aibu ya magonjwa haya, ya ugonjwa huu wa kupoteza fahamu na kuanguka chini. Qal Rasul sallallahu alaihi wasallam hakutaka kumchelewesha, akamuonyesha kwamba hapa kuna pepo, hapa kuna pepo. In shi'ti sabarti, ukitaka wewe subiri, walakil janna, unayo pepo. Watu wale walikuwa wanataka kuingia peponi kwa wakati wote, kwa dakika, kwa aina, kwa hali zozote zile. Sahaba anakula tende, wana twendeni jihadi kule, anasema nikimaliza hizi tende nitachelewa mimi, anatupa zingine, anaingia chini vitani na anakwenda peponi. Na huyu mama aliposikia tu ukifanya subira na kwa ugonjwa wako huu, basi walakil janna, unayo pepo. Wa inshiti, na ikiwa unataka, da'autu Allah ta'ala an yuafiki, nitamuomba Allah jalla jalaluhu atakuponya. Faqalat, Yule mama akasema, asbir ya Rasulullah, asbir. Mimi sijui kama matendo yangu yatanipeleka peponi, lakini kama hii subira nitaifanya mimi kwa ugonjwa huu, na huu ni mfano tu jamani, tuchukue mafundisho haya ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama ni mifano. Ukiwa na ugonjwa kama huu au mfano wa huu, magonjwa haya makuu makuu haya, ukafanya tu kitu kinaitwa subra, sabarti, subira. Fanya subira mama, ni muda mchache utaanguka anguka, lakini ukikubaliana na makadara ya Allah kwako, usiendi kwa wapiga ramli wewe, usiendi kwa wapiga vipande wewe, usiendi kwa waganga wale watumia uchawi na maradhi na dawa zisizokuwa za halali, ukamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, ukasubiri wewe kijana, mwanamume, mwanamke, wewe mzee, mwanamume, mwanamke, mu'min hasa hasa, malipo yako ni haya, walakal janna walakil janna. Wa in shi'ti da'awtu Allah, na ukitaka nimuombe Allah nitamuomba, an yuafika, ili akuondolee ugonjwa huo upone. Faqalat asbir, nasubiri ya Rasulullah. Hata mimi ningelikuwa pale ningesema ya Rasulullah, nasubiri, sina shida na dunia ba. Faqalat inni atakashafu, lakini ya Rasulullah, mimi mwanamke na ninapokumbwa naanguka chini, nguo zina panda au zinanitoka, zinanivuka, basi hata dua ya kwamba nisivukwi, yani nguo zibaki kwenye mwili wangu ya Rasulullah. Fadullah an alla atakashafa, niombea kwa Allah nguo zisinivuki. Hapo akakubali, fadaa laha, akamwombea dua. Na hadithi haiendelee, lakini mwisho wake ni kwamba dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikubalika, akawa anaanguka, lakini hakuwa anapoteza tena nguo zake. Muttafaqun alaihi, maimamu wakubwa Al-Bukhari na Muslimu ndio wametusahihishia hadithi hii. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe tumepata kheri na neema, ilmu na fahamu na kuishi na haya mpaka kufa kwetu. Allah atukutanishe peponi kama alivyotukutanisha kwenye Zoom hii takatifu. Allahumma amin. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb. Tunamwomba Allah msamaha kwa yale makosa na tunamwomba Allah jalla jalalu abariki kwa yale tuliyopatia.
Naam, tunapokea swali moja au mawili ili tuweze kufunga kikao inshallah. Naam, fungua microphone yako, fungua microphone.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sheikh, natumai yuko mzima salama na familia hapo nyumbani na nyie wote kwenye Zoom mko salama?
Sote tujambo, sote tujambo, alhamdulillahi rabbil alamin. Na nyinyi hamjambo pia?
Tuko salama alhamdulillah, baridi tu ndo tunaanza kusikia sasa utamu wa baridi.
Subirini inshallah.
Naam Shekhe, nilikuwa na maswali mawili.
Naam.
Kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa darsa ulioitoa na yote ulishayazungumza, nilikuwa nimeshasikia kwa sababu napenda sana kufuatilia mashehe wa Burundi na kadhalika, hata washehe wa Kiarabu huwa napenda kuwasikiliza kadiri ya uwezo wangu. Allah kulipe kheri, umetukumbusha kuhusu subra, kuhusu yule mwanamke ambaye alimjibia mtume vibaya.
Sote
Inaonyesha kwamba tunatakikana tuwe na subra pindi tunafiwa na ndugu zetu. Na hicho kisa cha kuhusu hiyo binti ambaye anauma kifafa nilikuwa nishakisikia. Allah kulipe kheri. Yaani hapa ni kama vile unatukumbusha, unatuzindua shekhe. Allah kulipe kheri wallahi.
Amin. Amin. Sote.
Nilikuwa nazungumzia hivi shekhe, ni ibada gani ambazo zitamuingiza mja haraka peponi?
Naam.
Yaani asikawi kwenye mizani na asikawi kwenye siratu, apite fya aingie moja kwa moja janna. Ni ibada gani au ni maneno gani mtu anaweza kawa anayasema ili awe apate urahisi wa kuingia janna kwa wepesi? Hilo swali la kwanza. Swali la pili shekhe, vipi hukumu ya mtu ambaye amelala ni usiku lakini anashindwa kuamka alfajiri? Alfajiri anaendelea mpaka dhuhuri, asri, magharibi inampita, siku nzima inapita hivyo, lakini akiamka anaswali tu magharibi na ishai, kisha baadaye anaomba msamaha kwa zile zingine sala ya kusali. Vipi hukumu ya huyo mja? Sale na mwenye mzito afanyeje? Ama na hukumu yake ni mbele ya Allah?
Huyo wa pili ni kwamba atubu tu na aache uvivu, la sivyo ataingia motoni, kwa sababu Allah anasema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Hiyo aya inajulikana ni adhabu kali. Wailu ni uwanja katika viwanja vya Jahannamu vikali, vitaingia wale wanaoswali swala kama hizo bila dharura yoyote, yanalala tu, asubiri kaburi linamsubiri, atalala sana. Kama kiama akikufika kesho Ijumaa ijayo, kesho kutwa hivi, basi atalala karne mbili tatu, miaka 200, 300, 400, 500, anavyotaka Allah, ila masha Allah. Kwa hiyo pepo haitokuwa zawadi kwa watu wavivu, hamna.
Naam.
Upande wa pili, ibada zote ni za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti kuna faradhi na sunna. Faradhi, alikuja bedwi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta msikitini, akamwambia aina ibnu Abdul Muttalib, yuko wapi mjukuu? Maanake ni mtoto, mjukuu ni mtoto. Waarabu wanaita hivyo, hata mtoto wa baba mdogo, mtoto wa baba mkubwa anamuita baba, au mama mdogo, mama mkubwa anamuita mama. Akaambia yuko wapi mtoto wa Abdul Muttalib, maanake babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia ni mimi hapa, kwa sauti kubwa, kwa sababu watu wa bedui wale wa mashambani huwa wana hiyo tabia ya kusemea juu juu. Akaambia nasikia umetumwa eti tukisema la ilaha illallah na wewe Rasulullahi tutakuwa Waislamu. Akaambia ndio. Akaambia nasikia unafundisha kama tukiswali sala tano kwa wakati wake tutakuwa Waislamu wazuri, waumini wazuri. Akaambia ndio. Akaambia tunasikia na sadaka hivyo hivyo, zaka mara moja kwa mwezi, na pia tunasikia swaumu ya Ramadhani, naam, na hija ndio. Akaambia nikiyafanya haya nakwenda peponi, naam. Jamaa akamwambia Rasulullah, akaambia wallahi la azidu ala hadha wala ankus, la azidu wala ankus, nakwenda nyumbani kwangu au mjini kwangu nitakuwa natimiza haya matano, hizi nguzo tano vizuri inshallah, sitoongeza wala sitopunguza. Akageuka kaenda zake. Rasul sama akamwambia masahaba, aflaha wallahi in sadaqa, akiwa atakuwa na tauhidi haendi kwa wapiga ramli kama leo wanawake wengi, wanaume wengi wanapenda walimu, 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 kwenda kutafuta ushirikina tu, masihiri. Watu wengi wanapenda sihiri, uchawi. Uchawi ni ukafiri. Swala za watu, ibada zote zinaharibika kwa sababu ya kutafuta, sikujua nimerogwa, sikurogwa, nimeumwa kwa nini, au nimekosa pesa zimeniharibika kwa nini, na kila kitu sipati karatasi kwa nini, vitu kama hivyo. Huu ni ukafiri, acheni, acheni nao. Pepo itakuwa mbali kabisa na watu kama hao. Kwa hiyo ni kwamba Mtume sema hapa eti kwa kweli ikiwa atatimiza haya basi amefaulu.
Ndio huyo atapita vizuri, hatokuwa. Unajua Uislamu unakataza madhambi. Kwanza acha yote, acha yote. Ma nahakum anhu fantahu, yote Mtume sasa alikukatazeni, achaneni nayo. Ndio maana takwa. Takwa ni ucha Mungu wako wa kuepuka yote yaliyokatazwa, na ukiwa hivyo na faradhi hizo, insha Allah kwenye siratal mustaqima utaruka tu kama umeme.
Naam, Sheikh, na swali moja ninaingia hapo hapo kwenye ulikuwa unagusia kuhusu wale wenye kwenda kwa mpiga ramli sijui nini. Shekhe, mwanamama anasumbuliwa na jini mahaba na anasikia uzito kujisomea mwenyewe na wala hajui zile sura za ruqya. Je, naweza nikaenda kwa shekhe ambaye ni wa kisunna akanisomea ruqya, na ni lazima pawepo maharamu wangu hapo katika kunisomea ruqya pia, mama yangu au kaka yangu?
Leo wapiga vipande wengi na wakusoma rukia wengi wamekuwa wazinifu wakubwa, wamekuwa wazinifu wakubwa sana, kwa sababu Mtume sasa anawajua wanamume na wanawake. Ma khala rajulun bimra'atin illa kana shaytanu thalithahuma. Huyu ni Mtume sasa anasema hakuna mwanamume na mwanamke watajificha, watakaa wenyewe wawili, sio haramu kwa huyu wala kwa yule, ila shaitani ni watatu. Na tumeshapata mashtaka mengi, wanawake wengi wanakwenda kupiga ramli kwa hao sio kuomba wasomewe rukia, wanaombwa kwanza kulipa hela laki kadhaa, kisha ingia na kitansi, kisha ingia na kitansi, ayapita chumba fulani, huyo mwalimu anatoka hapa anakwenda kule mwenyewe na kila kitu. Mwanamke mmoja hapa, kijana mama wa hapa hapa Belgika atushtakia, tunakwenda kwa huyo mwalimu, tunaomba huko Bujumbura, tunaomba anione, atuone mimi na mume wangu. Anakataa kuniona mimi na mume wangu, anataka nione mimi mwenyewe. Ndio hawa wasoma rukia. Kwa hiyo ikiwa kama mtu anahitaji dua, basi kwanza asomeshwe mwenyewe, asome hizo dua. Hakuna msomi mkubwa atakaye kusomea vizuri bila wewe mwenyewe. Haya mambo ya kujiachiachia, mtasomewa somewa, mtaingizwa jahanamu. Wengi wengi wataingizwa jahanamu eti wanasomewa na mwalimu. Mwalimu kwanza akishakuwa mchawi, hataki upone, hata iweje, anataka kila siku mletee dola, euro. Unasikia? Jambo lingine ni kwamba hapa pana msiba mkubwa. Si tunafundisha tauhidi, wengine wanafundisha shirki. Si tunafundisha sunna, wengine wanafundisha bid'a. Si tunafundisha ucha Mungu, wengine wanafundisha maasi. Hapa pana matatizo, na wanawake ndio wengi wanapenda walimu kama hao. Sasa asomeshwe, asome ni aya Al-Fatiha ikitoka moyoni, ukaisomea mwenyewe kwenye mwili wako, ukasoma ndani ya maji yako ukanywa. Sunna kama hizi zinafanyika. Alafu tena ikiwa kama kuna huyo ndio huyo, kwa nini wanawake wengine wasisomee wanawake wenzao? Tunasikia tu ni wanamume tu duniani, tunaona Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na nini, kote ni wanamume tu, hakuna wanawake wanasoma Qur'an. Wako wapi? Wakawasomea wadada zao? Hakuna. Sasa wanawake wa Kiislamu wamche Allah, nipelekeni ujumbe kote kule utakapofika. Sisi ni maadui wa wale wanaotaka kuwaharibia Waislamu wanamume kwa wanawake imani yao na dini yao na pepo yao. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Shukran.
Afwan.
Naam, naam, inshallah, shukran, barakallahu fikum. Siku ya leo tutasimamia hapa biidhnillah tabaraka wa taala. Naomba Sheikh kumaliza kikao inshallah, kwa kesho Allah akipenda.
Insha Allah taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an ashabi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rabbi, peleka rehma na amani kwa nabii wako na upeleke rehma na amani pia kwa wake zake, familia yote waliomwamini na kufa Waislamu na waumini wote katika masahaba na wale waliofuata nyuma yao, na sisi tujalie katika hao wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wema. Tupe mwisho mwema ya Rabbal Alamin, tupe subra katika maisha yetu yaliyobaki. Maisha yaliyobaki ndio machache, ndio mafupi kuliko yale ambayo tumeshamaliza. Tujalie subira katika ibada zetu, subira katika maudhi na matatizo yanayotuudhi katika viwiliwili vyetu na familia zetu. Tupe pepo yako kwa rehema zako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum.